Na mtazamaji wa TBC1, kama ndiyo amka nasi ndani ya Juni 29 Jumanne hii, hii ni TBC1 Habari. Ikiwa imebaki siku moja kabla kufikia ukomo wa muda wa kusajili laini za simu za mkononi ulioanza Julai mosi mwaka jana na kuongezewa muda wa miezi 6 mwezi Disemba mwaka jana baada ya kuonekana watu wengi hawajazisajili simu zao, baadhi ya wananchi wanaotumia huduma ya simu za mkononi nchini wazilalamikia baadhi ya kampuni kwa kutokamilisha usajili wa simu zao kwa wakati. Wakizungumza jijini Dar es Salaam, baadhi ya wateja hao wamesema licha ya kusajili namba zao kwa zaidi ya miezi 6 sasa, bado kampuni hizo hazijaorodhesha namba hizo kwenye orodha ya namba zilizosajiliwa. Meneja mawasiliano wa mamlaka ya mawasiliano nchini TICRA, Innocent Mungi, amewatoa hofu wananchi na kusema wale wote ambao wamefuata taratibu za usajili, taarifa zao zitakuwepo katika kampuni husika na hawana haja ya kurudia tena kusajili simu zao.
Lakini naelewa sasa hivi hali kila mtu anataka kuhakikisha amesajiliwa. Zimebaki siku mbili kweli, kesho kutwa saa 6 za usiku wale ambao kabisa hawajajaza fomu, hawajasajili, hao watakatiwa. Lakini kwa mwananchi ambaye amejaza fomu na amesajiliwa, atume ujumbe, kwa mfano watu wa Tigo kwenye 106, akielezea nambari yake ya fomu na jina lake kamili, na atapata uhakiki baada ya muda mfupi. Na kwa makampuni mengine ya simu yote wafanye hivyo hivyo.
Muda wa usajili wa namba za simu za mkononi nchini utafikia ukomo tarehe 30 ya mwezi huu ifikapo saa 6 usiku. Sakata la uharibifu wa mazingira kuzunguka mito ya Zila na Lupa wilayani Chunya mkoani Mbeya uliofanywa na kampuni ya uchimbaji madini ya Epoch ya nchini China limezidi kukua baada ya Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC kusema haliitambui kampuni hiyo na wala halikuipa kibali cha kuchimba madini hayo. NEMC imetoa kauli hiyo kufuatia madai yanayotolewa na baadhi ya watu kuwa kampuni hiyo Epoch Mining ilikuwa ikiendesha shughuli zake baada ya kupata kibali kutoka baraza hilo. Hosea Cheo kutoka Mbeya anayo taarifa zaidi.
Kauli ya mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira iliyotolewa na katibu tawala wa baraza hilo Bwana Idrisi Mzimbili imewakana waziwazi wa China hawa na kueleza bayana kuwa kampuni hii si ndio iliyopewa kibali na NEMC.
Hawa Epoch si waanzilishi wa mradi ule. Waanzilishi wa mradi ule walikuwa Kamaka. Kamaka ambao walipewa ruksa ya kuendelea na utafiti na hatimaye uchimbaji wa eneo lile miaka 2005. Waliwasilisha maombi 2002, wakapewa kibali 2005. Lakini kwa bahati mbaya sasa Kamaka hawakufanya shughuli yote tangu walivyopewa hicho kibali. Kwa hiyo wao wakawapa kibali kile hawa Epoch, na hata bila kutoa hicho kibali kwa hao wenzao, kibali ambacho hakijafanywa kazi miaka 3, basi si kibali tena. Ina maana angeomba upya, kwa sababu katika miaka 3 ni muda mrefu kidogo, mambo mengi yanaweza kuwa yamejitokeza hapo katikati. Kwa hiyo ilibidi waombe upya. Hata
hili pamoja na kuwepo vitendo vya ukiukwaji wa uhifadhi wa mazingira nchini vilivyoshamiri, Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira limelazimika kutoa mwongozo wa kitaifa wa utafiti katika mazingira ambao umeanza kutolewa nchi nzima kwa maafisa wa mazingira mawilayani.
Yote, awe Mtanzania awe sio Mtanzania, awe mwanafunzi, awe kampuni binafsi, iwe ni taasisi ya taaluma, iwe ni taasisi ya utafiti, tunategemea kwamba huu uwe ni mwongozo wao mkuu katika kuangalia swala la utafiti katika mazingira.
Toka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.
Naam, kumeibuka msuguano kati ya wakazi wa wilaya mpya ya Nyasa mkoani Ruvuma juu ya jina linalopaswa kutumiwa na wilaya hiyo na wapi makao ya wilaya hiyo yajengwe. Kufuatia hali hiyo, viongozi wa wilaya ya Mbinga wamelazimika kufanya ziara na kuzungumza na wananchi wa eneo hilo na kukemea kile walichodai kuweko uwezekano wa kuzusha makundi na hivyo kufifisha maendeleo ya wilaya hiyo mpya. Mwandishi wetu Gaston Msigwa ametumia taarifa ifuatayo.
Hivi mtu ukipanda cheo unakataa?
Imelazimu viongozi wa wilaya Mbinga kutoa ufafanuzi kwa wananchi juu ya wilaya mpya ya Nyasa ili kukabiliana na watu wanaodaiwa kupita kijiji kwa kijiji katika mwambao wa Ziwa Nyasa, wakiwahamasisha wananchi waishio ukanda wa milima ya Umatengo kuikataa wilaya mpya kwa madai inawatenganisha na ndugu wa kabila lao la Umatengo na ipo mbali nao.
Sisi wa Matengo tungekuwa huku, hawa wangekuwa huku. Ninayo barua. Haya mambo ya kuwa wilaya yalishapangwa na kukubalika, lakini mahala penye amani na utulivu na mshikamano, maendeleo yanakwenda kwa kasi zaidi.
Haikuwa rahisi kwa wananchi wa vijiji vya Liparamba, Tingi na Kingirikiti kuelewa somo la kwa nini wilaya mpya.
Mi wazo hili kweli sijalizika kabisa. Kutokana na sisi kwa kweli sisi itaonekana kama tumetengwa sana.
Baada ya viongozi wa wilaya Mbinga kutoa somo la manufaa ya kupata wilaya mpya, jaziba za wananchi ambazo zilikuwa zikifurukuta japo kwa uoga wa kusema wazi zikashuka.
Mimi naona wilaya iendelee kubaki Ziwani kama ilivyo, sababu uongozi umeshatuelimisha jinsi ilivyogawa.
Tunaomba tu tusaidiwe zile huduma muhimu katika wilaya yetu kama barabara, zahanati, shule.
Lakini wengine wakabaki na hoja ya jina.
Tungependa ombi letu ile wilaya itwe Mbamba Bay, sio Nyasa, kwa sababu Nyasa ni kabila. Huwa wananchi wanaogopa ukabila, na hii wilaya ina makabila kama mawili, Matengo na Nyasa. Kwa hiyo ingeitwa Mbamba Bay.
Huu ni moja ya mikutano kadha iliyolazimika kufanywa na viongozi wa wilaya Mbinga ili kutoa ufafanuzi juu ya uanzishwaji wa wilaya mpya ya Ziwa Nyasa. Kabla ya mkutano huu, mawazo ya wananchi hawa yalikuwa yakikinzana, baadhi wakitaka eneo la wilaya ambako itakuwa makao makuu libadilishwe na wengine wakipinga jina. Lakini baada ya ufafanuzi mambo yamekwenda sawa. Gerson Msigwa, TBC, na ripoti kutoka wilaya mpya ya Ziwa Nyasa.
Ule mzimu wa watu kupoteza maisha kwa kuungua ama kuchoma moto umeendelea kuandama mkoa wa Mbeya baada ya mtu mwingine kuteketea kwa moto uliotokana na sigara aliyokuwa akiivuta. Kifo cha mtu huyo ambaye ni askari Paulo Simumba kinafanya idadi ya watu waliopoteza maisha yao kwa kuungua kwa moto mkoani Mbeya kufikia 15 katika kipindi cha mwezi mmoja. Tujiunge na Nico Mwaibale kutoka Mbeya kwa taarifa zaidi.
Ajali hii ya kusikitisha imetokea usiku wakati askari mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Koplo Paulo Simumba kuvuta sigara akiwa amelala na kutupa kishungi cha sigara kilichokuwa na moto na kunasa katika nguo alizojifunika bila yeye kujua. Jirani zake ndio waliogundua kuwepo kwa moto ndani ya chumba chake kama anavyoeleza.
Kwa kweli tukio hili ni la kusikitisha sana. Usiku tulipokuwa tumelala, ghafla mimi nikajisikia kutoka nje kujisaidia. Fungua mlango wa chumba nakuta moto unawaka. Baada ya kukuta ile tukio la moto, nikaanza kupiga kelele. Mume wangu akaamka ndani. Alivyoamka ndio kufungua mlango.
Mimi niliposikia kelele za mama hawa, kwanza nilijua ni wezi. Nilitoka ndani na bukta, nikatoka na nondo nimeshika mkononi. Kufika hapa nje ndo nashangaa moshi unatoka, dari limeshika moto. Ndo tukaanza, nikarudisha nondo, tukaanza kuchukua maji kuzima. Tulipozima ndo tukafanya process za kumpeleka hospitali akawa
Alikuwa amewasha kiberiti, kuwasha sigara yake, baadaye akajisahau, usingizi ukawa umempitia.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Bwana Advocate Nyumbi amethibitisha kutokea kwa tukio hili na kwamba uchunguzi zaidi unaendelea. Katika kipindi cha mwezi mmoja sasa, jumla ya watu 15 wamepoteza maisha yao kwa kuungua na moto, wakiwemo watu wawili mume na mke walioteketea kwa moto ndani ya duka lao huko Mbozi, watu watano wanadhaniwa kuwa majambazi waliochoma moto huko Muloo na familia ya watu 7 walioteketea kwa moto katika eneo la Soweto jijini Mbeya. Kutoka hapa Mbeya, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC1.